Zaburi ya kwanza mstari wa 3 inasema hivi, inasema naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, kando kando ya vijito vya maji. Wewe ni yule mtu aliyepandwa kando kando ya vijito vya maji. Ni wewe sasa, ni wewe. Wewe upo kwenye ukame kuanzia sasa. Ukame na upiga chini katika jina la Yesu Kristo. Ukame wowote, hata ukame wa pesa hautakufuata. Upo kwenye kando kando ya okoto. Upo kando kando ya afya njema. Upo kando kando ya biashara njema. Pokea, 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 pokea. Imekuwa kwako, imekuwa kwako. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito. Sio kijito alichokuwa nasema hawa. Mimi nimebadilisha, ni vijito. Hakuna kijito. Natangaza vijito. Natangaza maeneo yote. Ukawe na unyevunyevu kwenye maeneo yote. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Kwana wenyewe wanasema kijito cha uta. Sasa hivi hapa ni vijito. Mungu wetu ni Mungu wa multiply. Mungu wa mazidisho. Natangaza mazidisho kwako. Pakawe na mazidisho. Pokea mazidisho. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Mazidisho ya afya njema. Mazidisho ya uchumi. Mazidisho ya upako. Mazidisho ya vipawa. Mazidisho ya vipawa. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tena ipo hivi. Kando kando ya vijito vya maji vya baraka. Kando kando ya vijito vya nini? Maji yamesimama kwa neno baraka, kwa baraka. Uzao, sikiliza. Uzao matunda yake kwa majira yake. Nakwambia haya ni majira yako ya kuzaa mema. Pokea majira mema sasa. Upo kwenye majira sahihi. Majira ya kuzaa. Majira ya mambo mema, majira ya mambo mema. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Majira kwa majira yake. Yaani wewe kwa kufika siku ya leo, elewa haya ndio majira yangu. Nilipita kwenye majira ya ukame, sasa nipo kwenye majira ya unyevu, unyevu, uzuri, jubilei, mambo mema. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea zaidi, pokea zaidi, pokea zaidi. Wala jani lake halitanyauka, wala uchumi wako hautakauka, wala uchumi ulionao hautakauka. Ulifikiri utakauka, ukauki. Walikufikiria utakufa, hakuna kufa. Kuwa na kibichi, kuwa na ubichi, kuwa na ubichi. Kwa maana anasema hivi, wala jani lake halita itang'aa namna hii. Na kutangazia kung'ara. Ng'ara. Hakuna kupauka. Mwaka huu hakuna kupauka. Hakuna kupauka hata mfukoni. Mfuko wako usikauke. Hakuna ili jani Lielezee kwa mambo mema mengi tu kwako, lakini alitafanya nini? Kawaida ya jani likikatwa, likikata siku moja au nusu siku linanyauka, lakini sio kwako. Lakini sio kwako. Lakini sio kwenye familia yako. Lakini sio kwa watoto wako. Lakini sio kwenye kazi yako. Lakini sio kwa mke wako na mume wako, sio huko. Nasema halitakauka. Haleluya, haleluya, haleluya. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Namalizia. Na kila alitendalo litafanikiwa. Lolote utakalolifanya lazima lifanikiwe. Pokea mafanikio, pokea. Pokea chochote utakachokifanya lazima kifanikiwe. Lazima kifanikiwe. Lazima kifanikiwe. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Chochote utakachokifanya lazima kifanikiwe. Upako ukuingie, ukuingie namna hii. Ukuingie, ukung'ang'anie namna hii, ukung'ang'anie. Fanya namna hii, fanya namna hii, fanya namna hii. Ukuingie, ukuingie, ukuingie. Kila unalolifanya litafanikiwa, litafanikiwa, litafanikiwa. Litafanikiwa. Pokea upako wa kufanikiwa, upako wa kufanikiwa, upako wa kufanikiwa. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Lolote utakalolifanya lazima lifanikiwe. Lolote, madam lolote unaloliona jema utakalolifanya kwa sauti hii inayoitamka lazima lifanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Hakutakuwa na magonjwa tena ndani yako. Kuwa imara sana. Kuwa imara kuliko mwanzo. Kuwa imara kuliko mwanzo. Imekuwa kwako. Sema imekuwa kwangu.